Waheshimiwa Bunge, wakati natoa matangazo ya timu ya kampeni ya Bunge iliyokwenda Brazzaville kuongeza nguvu na kusapoti uchaguzi wa Dr. Ndugulile, kwa bahati mbaya jina la Dr. Kizito Joseph Kizito Mhagama liliachwa, na yeye ndio alikuwa kiongozi mkuu wa Bunge kutafuta kura za mgombea wetu. Na Dr. Kizito anafahamika kwa uwezo wake wa kampeni, na kwa bahati mwenzetu anazungumza Kifaransa, anazungumza Kireno, anazungumza Kijerumani. Kwa hiyo wajumbe wote kule kura zilipatikana kwanza kwa nguvu ya rais wetu Mama Samia, na yeye akawa na mchango wake katika nini. Sasa namwita kwa heshima na taadhima Dr. Faustin Ndugulile, mbunge, daktari, mkurugenzi mkuu bara lote la Afrika. Sio waheshimiwa, sijamaliza bado, mambo bado yapo mazito. Mwanachama mkereketwa mkuu wa Simba Sports Club Mnyama, na sasa Simba inakwenda Afrika. Karibu Dr. Ndugulile, karibu hapa. Dr. Ndugulile, karibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muweza wa yote na kwa zawadi ya uhai ambayo umeweza kutufikisha hapa siku ya leo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, pili naomba kumpongeza sana Mheshimiwa Rais na kumshukuru kwa kuridhia kwake na kuniruhusu kugombea nafasi hii ya mkurugenzi wa Shirika la Afya Kanda ya Afrika, lakini na pili kwa sapoti yake katika mchakato mzima katika safari hii. Kampeni hii Mheshimiwa Rais aliibeba na ilikuwa ni ajenda yake ya kudumu pale alipokuwa anakutana na viongozi mbalimbali wa nchi, pale alipokuwa anasafiri na wale waliokuwa wanakuja ndani ya nchi. Kwa hiyo kwa njia ya kipekee kabisa napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Naomba kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu kwa kufuatilia kwa karibu kampeni hii, lakini kwa salamu zao za pongezi na kunitakia heri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe nakushukuru sana na naomba unifikishie salamu zangu kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Kwa njia ya kipekee napenda kumshukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya kuja kushukuru katika bunge lake hili, lakini kwa kuniunga mkono na sapoti yake. Mheshimiwa Spika amefanya kazi kubwa sana ya kuwasiliana na maspika wenzake kuhakikisha kwamba pale ambapo tulikuwa tunapata ugumu katika baadhi ya nchi, Mheshimiwa Spika aliwasiliana na maspika wa nchi hizo husika na kutuombea kura. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika nakushukuru sana. Lakini haikutosha, Mheshimiwa Spika naye aliruhusu wabunge wake kuweza kushiriki katika kampeni hii. Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama, Mheshimiwa Elibariki Kingu, Mheshimiwa Neema Lugangira, Mheshimiwa Shamsia Mtamba, Mheshimiwa Mwenisongole. Lakini kuna wabunge wengine nao walishirikiana na mimi ambao wako katika forum mbalimbali, ambao wana mawasiliano na wabunge mbalimbali katika bara la Afrika, nao kwa njia moja au nyingine nao nawatambua na kuwashukuru sana kwa mchango wao mkubwa. Nimshukuru katibu wa bunge na watumishi wa bunge, nao katika safari hii kwa kweli nao walinipa ushirikiano mkubwa sana. Katika mchakato huu ilibidi wakati mwingine nisishiriki vikao vya kamati na kamati ya bunge, Lakini katibu wa bunge alikuwa anafuatilia kwa karibu na kunipa sapoti kubwa sana, naye natumia nafasi hii kumshukuru sana. Nawashukuru waheshimiwa mawaziri, nao nilipata message nyingi sana kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi kunipongeza. Lakini hapa niwashukuru sana, na hili nataka niliseme. Tulienda na mawaziri wawili Congo Brazzaville, waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Mahmoud Thabiti Kombo akiwa na wiki 3 tu tangia akiwa waziri, lakini kazi aliyofanya ilikuwa kazi kubwa sana. Naomba kumpongeza sana waziri wa mambo ya nje. Lakini naomba nimpongeze waziri wa afya Mheshimiwa Jenista Mhagama. Naomba huyu tumpigie makofi makubwa sana. Alikuwa ana wiki 2 tu tangia ateuliwe kuwa waziri wa afya, lakini akiwa pale Congo Brazzaville ilikuwa kana kwamba ana mida miaka 5, maana mawaziri wote aliwavaa. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Jenista Mhagama. Namshukuru sana Mheshimiwa Stergomena Tax, na yeye alitumia influence yake kubwa sana tukiwa Harare kuwafikia nchi mbalimbali za SADC. Kwa hiyo Mheshimiwa Stergomena Tax nawe namshukuru sana. Nawashukuru waziri waliopita waliohudumu katika Wizara ya Mambo ya Nje, Mheshimiwa January Makamba, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, nao katika hatua za awali kampeni hii waliibeba sana. Kwa hiyo nao napenda kuwashukuru sana kwa mchango wao mkubwa. Niwashukuru makatibu wakuu wa Wizara Mambo ya Nje, Wizara ya Afya na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa kweli nao walinipa ushirikiano mkubwa sana. Timu yetu ya kampeni ilikuwa na uwakilishi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Afya ikiongozwa na wenyeviti wenza Balozi Robert Kaindaguza na Naibu Katibu Mkuu Grace Magembe. Kwa kweli nawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo waliifanya. Mabalozi wetu wote wa Tanzania wanawakilisha nje ya nchi wote walishiriki kuhakikisha kwamba jambo letu hili linakwenda vizuri, nao nawashukuru sana. Watanzania, katika jambo ambalo lilituunganisha Watanzania ilikuwa katika mchakato wangu, hakuna comment mbaya ambayo tuliona kwenye mtandao. Nao nataka kuwashukuru sana Watanzania wote na vijana wote ambao walihakikisha kwamba tunafanya kampeni ya kistaarabu na katika mitandao, nao nawashukuru sana vijana wote. Wana Kigamboni ninawashukuru pia, walinibeba miaka 15 kama mwakilishi wao na wamenisapoti sana, na mpaka sasa hivi tunaendelea kunipa support katika utumishi huu. Lakini washukuru mawaziri wa afya wa bara zima la Afrika kwa kuniunga mkono na kunichagua kuwa mkurugenzi katika nafasi hii ya kanda. Mheshimiwa Naibu Spika, nafasi hii si ya kwangu. Nafasi hii ni ya bara la Tanzania, lakini nafasi hii ni ya bara zima la Afrika. Naposimama hapa Mheshimiwa Spika, nakuwa Mtanzania wa kwanza kushika nafasi hii, lakini nakuwa mwana Afrika Mashariki wa kwanza kushika vile vile nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nafasi hii na kwenda kuwa kiongozi mkuu wa sekta afya katika nchi 47 katika bara la Afrika. Nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika, na kwenda kuwahudumia wa Afrika bilioni 1.5. Nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika ni ya miaka 5, na endapo utafanya vizuri basi unaweza kuchaguliwa tena kwa muda miaka 5, kwa hiyo jumla ni miaka 10. Kituo cha kazi kitakuwa Congo Brazzaville, na wengi wamekuwa wananiuliza Mheshimiwa Naibu Spika, lini unaanza kazi? Utaratibu wa taasisi za kimataifa toka uchaguzi mpaka unaanza kazi unapewa miezi 6. Kwa hiyo Natarajia kuanza kazi mwishoni mwa mwezi Februari 2025 au Machi 2025. Sasa wale waliokuwa na hoji jimbo la Kigamboni liko wazi, hapana, bado lina mbunge. Bado nipo. Na nawashukuru sana wote wenye nia njema na ambao hawakuwa na nia njema, wote waliniunga mkono na walikuwa na dua zao katika jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, bara la Afrika lina mafanikio makubwa katika sekta ya afya, lakini lina changamoto. Tumebakiza miaka 6 kuelekea mwisho wa maendeleo endelevu SDGs, na katika hili tunahitaji sasa kuwa na uongozi imara, uongozi wenye maono katika kuhakikisha kwamba bara la Afrika tunaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Nimekampeni katika sura ya kuonyesha kwamba bara la Afrika linahitaji mtu ambaye mwenye uwezo katika masuala ya kitaaluma, mwenye uwezo katika masuala ya kiuongozi, kwa maana ambaye ameshawahi kuwa kushika nafasi za kiongozi, lakini mtu ambaye vile vile ana sifa za kisiasa ambazo zitakwenda kumweka mwananchi wa kawaida katika bara la Afrika kama ni kiungo kikuu katika utoaji wa huduma ya afya. Nilishindana, Mheshimiwa Naibu Spika, na watu ambao ni wabobevu na wazoefu katika taasisi hii ya WHO. Lakini nashukuru kwamba mawaziri wa afya walituelewa kwamba aina gani ya uongozi ambao tunahitaji katika bara hili. Maeneo makubwa manne ambayo tuliyaongelea ni kwamba tunataka tuhakikishe kwamba huduma za afya zinapatikana kwa wananchi wa bara la Afrika, lakini bara la Afrika linajiandaa vizuri katika majanga makubwa ambayo yanajitokeza kama vile COVID-19 na sasa hivi tuna baa la Mpox. Lakini tunakwenda kuimarisha mashirikiano ya taasisi mbalimbali ambazo zinafanyika katika bara la Afrika. Na kwa njia ya kipekee nilikuwa nanong'ona na Mheshimiwa Spika, mabunge tumekuwa tunayaacha mbali, mbali sana. Katika uongozi wangu mabunge ya Afrika yatakuwa ni sehemu ya kazi ambazo tutakuwa tunazifanya nikiwa kiongozi. Lakini tunakwenda kuiboresha WHO kuhakikisha kwamba inakuwa imara na kusimamia sekta ya afya katika bara la Afrika na kuhakikisha kwamba nchi zinanufaika kutokana na nafasi hii. Mheshimiwa Spika, sasa hivi naendelea kujipanga. Nimepewa miezi 6 ya kujipanga, kuiangalia taasisi, kuiangalia jinsi gani ninavyofanya kazi, kuandaa maono yangu na kuhakikisha kwamba tutakapoanza kazi mwezi Machi mwakani basi tunakwenda vizuri. Nia ya kufanya hivyo ninayo, sababu ya kufanya hivyo ninayo, na uwezo wa kufanya hivyo ninao. Niwaombe tu waheshimiwa wabunge tuendeleze sala na dua kwangu. Jukumu hili ni kubwa sana, limebeba maono ya nchi yetu, lakini imebeba maono ya Waafrika. Waafrika wanategemea makubwa sana. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa sana, Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kuwashukuru sana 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 serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Mheshimiwa Rais, waheshimiwa na serikali nzima na waheshimiwa wabunge kwa kuniunga mkono katika safari hii. Nitakuwepo muda katika kipindi cha mpito, tunapokea maoni na ushauri. Kwa hiyo Mheshimiwa, nimalizie kwa kuwashukuru sana sana kwa bunge lako Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuja kusimama hapa mbele yetu na kutoa salamu zangu na shukrani zangu kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema haya machache, nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia fursa ya kuja kushukuru. Asante sana.
Asante sana, kila la heri. Asanteni.
Mwongozo wa Spika.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watched as the unthinkable happened.
Ufundisho kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Media, thamani kwa wote.